Naam, na hapa tunazungumza na Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani kufahamu zaidi kuhusu Tume ya Ushindani ambayo kwa picha kubwa zaidi ni kusimamia ushindani wa kibiashara hapa nchini. Lakini sambamba na hilo yako mengi ambayo yanafanyika kuboresha huduma, kuboresha ubora wa bidhaa mbalimbali, lakini pia kubwa zaidi kumlinda mlaji katika namna moja ama nyingine. Na kupitia hili utafahamu pia wewe kama mtumiaji wa bidhaa, wewe kama mfanya biashara, ni mambo gani ya muhimu ambayo ni haki yako, mambo gani ambayo ni wajibu wako, lakini pia mamlaka hii inafanya nini pia kwa ajili yako. Na tunaye hapa Khadija Ngasongwa ambaye ni Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani Tanzania FCC. Karibu sana Kaimu Mkurugenzi Mkuu.
Asante, habari za asubuhi.
Njema kabisa. Tunafurahi kuwa na wewe manake ni kwa mara ya kwanza tunakufanyia interview Kwa hiyo vipi lakini majukumu yanakwendaje ndani ya tume na hali ikoje kwa ujumla?
Kabisa. Asante. Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri kwa maana kwamba tunajitahidi kuendana na soko linavyotutaka.
Oh, yeah.
Lakini pia na nchi ambazo zilizoendelea, hasa ukiangalia mifumo hii ya artificial intelligence na mienendo mbalimbali ambayo ya dunia ambayo ya mbele imeanza kuifanyia kazi, na sisi tunajaribu kubadilisha sheria zetu, tunajaribu kuja kwa modeti na kutoa taarifa kwa umma na kuweza kuwahudumia wateja wetu kwa namna ambavyo tunaona iko kwenye standard. Na napenda kukutaarifu kwamba mwaka jana tu Disemba ndio tumepata ile ISO certification ambayo ni kigezo cha kuonyesha kwamba huduma ambazo tunazozitoa tangu mwaka jana zinaakisi ubora wa namna ambavyo tunatakiwa kufanya kazi na kuwahudumia wananchi.
Na ukisema pia ISO wengine wanaweza wasielewe, lakini maana unamaanisha ile alama ya ubora ya kimataifa.
Alama ya ubora ya kimataifa ambayo ina vigezo vyake namna ya utekelezaji wa majukumu yako. Kwa hiyo sio kitu rahisi, kwa maana kwamba kwa taasisi yenyewe kidogo ni ndogo, na sisi tumeweza kufanikiwa kupata ISO, ina maana tunaaminika kwamba huduma ambazo tunazozitoa zitaweza kukidhi ile hali ya kimataifa ambayo inaweza ikaleta confidence kwa wale ambao tunaweza kuwahudumia au tunawahudumia.
Na kwa summary tu tusaidie, tukumbushe majukumu ambayo tume inafanya kwa mujibu wa sheria ile iliyoanzisha tume ya mwaka 2003.
Asante. Tume yetu ya Ushindani of course kama ina miaka kadhaa kwa sababu ilianzishwa mwaka kwa sheria ya ushindani ya mwaka 2003, na sheria ile katika kifungu cha 68 cha kwanza imeonyesha kwamba itaanzishwa tume ya ushindani na itapewa majukumu kwanza kusaidia kuimarisha ufanyaji wa biashara ili ule ufanyaji wa biashara uwe huru, uwe wanasema uwe fair na uweze kuchagiisha uchumi wa soko. Lakini pia katika kutengeneza hayo mazingira tumepewa jukumu pia la kulinda mlaji dhidi ya wanasema mbinu au mienendo ambayo inakuwa dhaifu, ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikamrubuni huyu mtumiaji wa bidhaa huduma mbalimbali asipate huduma inayostakia au yenye ubora au yenye kiwango fulani. Lakini katika majukumu hayo pia tumepewa uwezo na nguvu ya kusema tunadhibiti soko, ambalo soko lile linasema lingine lote ambalo haliko la ukilitimba. Labda naongea kisayansi, ukilitimba ni kwamba ni soko ambalo linatengenezwa kwa kuangalia wanasema kuna zile tozo. Kwa mfano Unakuta labda ufanyaji wa biashara ya daradara au kwa mfano lazima usajili LATRA. Ukishasajili kule kuna tozo unapata na unadhibiti.
Yeah.
Wakiona bei fulani kipindi fulani kwa sababu wanasema uchumi wa soko unalingana na, kwa wataalamu wanasema demanding and supply, hitajiko la soko.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna taasisi ambazo zimepewa kudhibiti kwenye masuala ya mawasiliano, kuna TCRA ambao wanadili na masuala ya mawasiliano na kuangalia lile soko la mawasiliano. Vivyo hivyo ukienda EWURA wanadili na masuala ya maji na umeme. Kwa hiyo zile tariffs na nini ambao ndio zio zinajaribu kuregulate soko. Kwa wakati mwingine labda unakuta bei ya mafuta inatolewa bei elekezi na kadhalika. Lakini sasa sisi Tume ya Ushindani tunadili na sekta zote ambazo haziko kwenye hivyo mlengo wa udhibiti. Sasa sisi tunadhibiti kuangalia hata kama hii ni soko huru, uingiliaji wa biashara, mtu anapoingia, je, hakuna kuna faulo zozote zinatokea? Najua kuna wengi wa timu ya mpira ili uweze kufuzu kwenye ligi fulani lazima vigezo na masharti yazingatiwe. Sasa sisi tunaangalia katika vigezo vile na masharti vile, je, yanaakisi nini katika uchumi wetu?
Okay.
Je, yanasaidia nini katika ujenzi wa uchumi wetu? Au je, anapokuja watu wengi kuja kuwekeza katika hiyo sekta, je, itafifisha ushindani kwa maana kwamba wengine wataamua kutoka, watashindwa. Kwa mfano tunaona sekta nyingi za simenti, tunaona sekta nyingi za sukari na kadhalika, nondo na nini. Unakuta wanavyokuja players wengi kwenye market inatupa sisi nafasi au nafuu saa nyingine au afueni kwa watumiaji. Ndio maana sasa wakasema basi tume itaangalia pia namna ya yule mlaji au mtumiaji wa bidhaa fulani atanufaika vipi na ataweza kulindwa vipi dhidi ya hawa wafanyabiashara ambao labda wanazalisha sekta fulani au wanaendesha uzalishaji fulani, ili kuweza kusaidia kutengeneza usawa ule ambao unaweza ukasaidia kupeleka taifa letu mbele kiuchumi. Yeah.
Na sasa kuna sheria ya ushindani ambayo imeanzishwa.
Ndio, ndio, ndio.
Majukumu yake makuu hasa ni yapi ili katika kusimamia ile misingi ya ushindani?
Ya, kama nilivyoeleza tuna majukumu mengi, lakini muhimu ni hayo ambayo nilikuwa nasema matatu, ambayo mawili yako katika sheria ya ushindani na moja liko katika sheria nyingine ya alama ya bidhaa, ambayo wengi ukiwatajia alama ya bidhaa anaweza akawa silelewe, lakini katika alama ya bidhaa ndio.
Kwa sababu wanahusisha pia, kuna taasisi nyingine zinashughulika na trademark, eh? Kama vile BRELA.
Yes, yes, yes.
Yeah.
Sasa ile alama ya bidhaa sisi tunasema ni wanasema ni Merchandise Mark Act. Yaani tunaangalia alama ambazo zinadili na uchuuzi. Maana kwamba kuwe kuna mwingiliano wa importation, exportation, supply, usambazaji. Japo unaweza ukasema BRELA wao wanasajili. Wakishasajili wanaziwekeza kwenye tanzu data zao na wanakuwa inakaa baada ya miaka 7 au 10 unatakiwa urenew pale kuhifadhi.
Yeah.
Lakini sisi tumepewa jukumu kwa maana kwamba wakati unavozilinda ina maana unapewa tool ya kuweza kuzifanyia enforcement.
Yeah.
Na utekelezaji wetu ni huo tu ambao unajulikana. Lazima tuzikague hizo bidhaa, je, zina alama sahihi ambazo zilizosajiliwa BRELA, ama wakati mwingine hata kama zimesajiliwa kwa masoko ya kitaifa, je, kwetu sisi inamaanisha nini? Ina maana kwamba huyu mtumiaji anatumia bidhaa sahihi.
Ndio.
Na unakuta wakati mwingine ukiona zile alama zimekuwa kidogo zina mushkeri, basi unajua kwamba labda pale pamegushiwa au kuna mtu ameiba nembo ya mwingine. Kwa hiyo sisi katika jukumu hili la sheria hii alama bidhaa, kwa tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 6 ambayo iliweza kupitisha sheria ikabadilisha cha ile Financial Act ya mwaka 2025 Ikaongeza kifungu ikatupa jukumu sasa ya kuzihifadhi zile alama, kwa sababu zikishasajiliwa BRELA then zinakuja kwetu sisi tunazihifadhi. Na kwa nini tunahifadhi? Kwa mfano labda alama hii ya Azam ambayo unaweza kwa namna moja au kwa utashi mwingine unaweza ukaibadilisha muonekano tu labda ili kuvutia.
Mm-hmm.
Kwa mfano nakumbuka kuna baadhi ya timu fulani hivi walikuwa wamekataa kuziweka nembo zao kwa sababu labda ina rangi fulani.
Mm.
Si unakumbuka kuna baadhi ya timu ilikuwa inaonekana kama vile unaipigia debe timu
Nakumbuka.
Kutumika.
nyingine.
Ndio.
Sasa ile alama inawezekana tayari iko, lakini kuprocess ya kule kwa BRELA lazima uiprocess na kuweza kuhifadhiwa, lakini kuiregister. Lakini sisi tutahifadhi kwa maana kwamba tukiiona ile nembo sokoni, tuna wajibu kama imegushiwa, tuna wajibu wa kuenda kuiteketeza, kuichukua na kumwadhibu yule ambaye aloiga nembo ya mwingine.
Kwa hiyo sio
Kwa hiyo
Kwa haitaki kubadilishwa.
jukumu la mwenye nembo labda kufuatilia bana, wewe umegushi nembo yangu, maana yenyewe mnakuwa mnamsaidia katika hilo.
tunamsaidia, na nafikiri ningependa kabisa ndugu watazamaji wafahamu kwamba wao wana wajibu wa kutueleza tu kwamba bwana, katika soko hili tunaona kama bidhaa yangu imekuwa imegushiwa sehemu fulani, lakini kuingia sokoni kwa wao hawana ile wanasema nini, wanasema mandate, nguvu ya kuweza kusema kuenda kuiombea, kuifanyia uteketezaji au kwenda kujaribu kuweza kuitoa sokoni. Hana mamlaka kwa sababu yeye ni mtu tu private. Sasa jukumu lile liko kwenye taasisi ya Tume ya Ushindani ambapo wewe unatakiwa kuripoti, alafu sisi tunaweza kuingia sokoni na kwenda kuitoa.
Na mantiki hasa ni nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba BRELA wao wana register, wanazisajili. Kwa nini mantiki haikuwa kubaki kwenye hawa ambao wana jukumu la kusajili wafanye kazi ya kulinda kwamba zisigushiwe na kuhifadhi vile vile? Sasa imekuwa na nyie, wao wanafanya sehemu moja afu nyie mnaendelea pale walipoishia kwa maana ya kuhifadhi.
Wanasema wataalamu wa mtaani kwamba kuimba kwa kupokezana, ukiimba wewe peke yako unaweza ukakauka, lakini sheria nafikiri sisi tunafata miiko na tamaduni za nchi zingine ambazo ukishapewa jukumu la kusajili usije ukawa conflicted.
Okay.
Kwa hiyo unapewa nafasi ya mtu mwingine kukutizamia. Kama unavyoangalia tu kesi, polisi watachukua maelekezo na nini, watakukamata, lakini anayekupeleka mahakamani ni yeye na ni ofisi ya NPS ya mashtaka.
Mtu mwingine. Okay.
Kwa hiyo ni lengo la kutengeneza ile wanasema natural justice, ili mtu asiwe na conflicted kwamba alazimisha kusajili na yule mwingine na kuboresha, kwa sababu kama taasisi nyingine inapewa jukumu hilo, na sisi hilo jukumu la kudhibiti bidhaa bandia waliona kabisa kwamba kama tunasimamia ushindani, ushindani ambao ulikuwa sawa. Sasa ina maana akija mtu akileta sokoni bidhaa ambayo haiakisi usawa, ina maana pale sasa kuna imbalance, utasababisha kwamba wengine wanufaike, wengine wataabike.
Yeah.
Kwa hiyo lengo ile ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna utengeneza huo ule usawa ambao unaotajika. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo la upande mmoja. Upande wa pili ndo kama nilivyosema, tunasimamia kulinda mlaji. Tunajua kwamba mlaji yeye ndio mtumiaji wa mwisho wa bidhaa huduma. Sasa kama mlaji huyu asipofahamu haki zake na wajibu wake, kwamba mimi ninaponunua bidhaa ili iakisi ile wanasema ile thamani ya fedha, na hata wakati mwingine wanasema ile nguvu ya ununuaji wa bidhaa. Nilikuwa na kikao na kampuni moja ambayo inalalamika bidhaa yao na kugushiwa, ambayo unakuta saa nyingine wewe kama mtumiaji umetumia nguvu nyingi sana kuhifadhi kiasi chako cha fedha. Labda let's say unasema sasa nataka kwenda kununua bidhaa fulani yenye ubora fulani, itakaa kwa muda fulani mrefu, na mimi nitapata afueni na nitatuliza tatizo.
Yeah.
Sasa anakuja mtu mwingine sokoni analeta bidhaa ambayo sio sahihi. Ina maana hata ule ubora umekuwa umefifia, Au umekuwa duni, na hatimaye unaweza ukasababisha wewe ukajikuta baada ya miaka miwili ulipanga ufanye hiyo bidhaa miaka 5, unakuta baada ya miaka 2 au moja unalazimika kununua. Sasa ile hela ambayo umeenda kuinunua kwa mara ya pili, kwa wenzetu wachumi ni nakudumisha wewe namna ya nguvu ya kupurchase. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama tume tunasimamia. Kwanza tunajaribu kuimarisha na kuibua watu wafahamu haki zao na wajibu. Lakini pia tunavyosema sasa ushindani kwetu sisi tunaangalia mienendo ambayo inasema inaweza ikafifisha ushindani.
Yeah.
Si ndio maana hata kama timu zetu za mpira unaangalia pale referee ana zile na faulu zake, kuna za red card na yellow card. Kwa hiyo na sisi katika upande wa uchumi tunaangalia kwamba je, kama soko linajiendesha lenyewe kutokana na hitajiko. Sasa hilo hitajiko ni sahihi? Inawezekana mtu labda amepeleka bidhaa sokoni afu akaifanya tu imepotea. Sasa watumiaji wakawa wanahangaika na ile bidhaa ni muhimu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuifanyia research ya kuichunguza, kujua kama je ile bidhaa imepotea kutokana na labda na uzalishaji au yule ameificha ili baadaye aweze kuitoa kwa bei kubwa zaidi.
Kwa bei ya juu.
Kwa bei ya juu zaidi. Tunajua hivyo wafanyabiashara wana mbinu mbalimbali ya kuweza, au wakati wengine wanaweza wakaungana. Unakuta wafanyabiashara wakubwa kabisa wazalishaji na wengine hata kutoka nje ya nchi wanakuja kuinunua ambayo kampuni iko hapa Tanzania. Lengo lake, tulikuwa tuna kampuni wenzetu majirani huko, tulikuwa tunafanya vizuri sana kwenye soko la chai na nini, lakini unakuta mtu anatoka huko anakuja kuinunua kampuni huko Tanzania, lengo lake, alafu akishainunua anakosa ushindani. Kwa hiyo akikosa ushindani anaanza sasa kupandisha bei kiholela, au anaweza akawa nanili watumiaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo majukumu hayo matatu tunaona yanamgusa kabisa uchumi wa Mtanzania na serikali yetu.
Mkurugenzi, unatoa sana mifano mingi ya mpira. Sasa sijui.
Sasa sinaona Azam hapa mambo yanakuaga bam bam, kwa hiyo naona ni rahisi kuielezea, kueleweka, kwa
Safi kabisa. Kueleweka.
Kwa namna hiyo.
sababu ndio mifano halisi ambayo sisi tunatakiwa tuione namna serikali inavyofanya. Unakuta wakati mwingine wanasema labda serikali inachukua hatua gani madhubuti ya kudhibiti kitu fulani au ya kushaisha kitu fulani.
Yeah.
Sasa taasisi kama hizi zipo na zinafanya kazi zake.
Kabisa. Na hapo kwenye majukumu mnayofanya, unajua wakati mwingine inakuwa ngumu kuchora mstari kati ya kile mnachokifanya na wanachofanya taasisi nyingine kama vile BRELA.
Ndio.
Angalau kidogo umeelezea kuhusu hiyo ya BRELA, lakini kuna taasisi kama TBS.
Ndio.
Tunasikia kwa mfano kuhusiana na bidhaa bandia, unakuta TBS wamekwenda kuteketeza bidhaa bandia, FCC na wenyewe wamekwenda kuteketeza bidhaa bandia.
Nao wakiwa wanahusika.
Sasa wakati mwingine pia wananchi wanashindwa kujua sasa yupi ni yupi, nikiwa na shida hii niende kwa yupi, niende kwa huyu au niende kwa yule?
Hilo swali tunaulizwa sana, lakini nafikiri tu ni ufahamu, kwa sababu TBS wanasema shirika la viwango, na katika viwango ina maana kuna, wanasema wenyewe kuna, ili uwe na kiwango fulani kuna kitu umejipimia. Kwa hiyo wao wana kama laboratory, si ndio? Ambao wanaweza wakapima vitu mbalimbali kujua kwamba katika level fulani au katika kitu fulani, kutokana na labda wanaangalia na international practice na nini walivyojiwekea, basi hiki kitu kina ubora. Lakini sisi tunaangalia bidhaa yenyewe iliyokuwa limeletwa sokoni, either imeingizwa nchini au imetengenezwa hapa, kwamba ile bidhaa halali
Okay.
au haramu. Manake haramu kwa mfano sisi unafikiri tu kwamba haramu si haruhusiwi. Lakini sasa kwa hiyo ina maana tunaangalia, hatuangalii TBS tu, tunaangalia vipimo, wakala wa vipimo hapo, kwa sababu tayari ile bidhaa ishapelekwa kule kwao. Sasa sisi tunaangalia inapokuwa sokoni inafananaje. Kama nimeona pale kuna Azam Biscuits, mpaka imefika pale lazima imepita kwenye viwango fulani katika ujazo fulani.
Okay.
Sasa ile Azam ukienda sokoni ni yenyewe au mtu ameipika zake nyumbani kwake, ametafuta package ya Azam, ameifungia, ameipeleka.
Ongea.
Kwa hiyo ukiipima kule kwamba ile imegushiwa, utajua hata ile content haijapita kwenye ule ubora. Kwa hiyo ni vitu tofauti ambavyo
Okay. Sasa tutapata muda pia wa
vinasimamiwa.
Tutarejea.
kuzungumza hayo kwa kina.
Ndio.
Umegusia kuhusiana na vipimo na hapo kuna mambo hapo kwenye vipimo. Na pia mwanzoni uligusia kuhusiana na kumlinda mlaji, na hapa pia ni sehemu ambayo tuna interest ya kufahamu vitu vingi zaidi, na tutakuja kurejea kwenye hayo muda mfupi ujao.
Ndio. Ndio.
Nimkumbushe tu mtazamaji wetu bado tunaye hapa Khadija Ngasongwa ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani FCC. Tutarejea muda mfupi ujao. Naam, tunaendelea na kama tulivyokuambia kwamba tunazungumza hapa na kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani FCC Khadija Ngasongwa. Mkurugenzi, ulikuwa unazungumza kuhusiana na kumlinda mlaji, lakini pia wakati tunamalizia uligusia kuhusiana na vipimo, na hapo nataka kuuliza kuhusu malalamiko ambayo yamekuwepo kwa baadhi ya watu kuchezea mizani, lakini kwa mfano ukienda kwa wakulima wengine wamekuwa wakilalamika kwamba wanapunjwa wanapofanya biashara za mazao yao, wengine wanalazimishwa kuuza kwa rumbesa na vitu kama hivyo. Licha ya kwamba umegusia kwamba kuna wakala wa vipimo, nafikiri unaitwa TMA kama sijakosea, WMA.
WMA.
Nyie mnafanya jukumu gani kuhakikisha kwamba walaji wanalindwa katika namna kwamba anapokwenda kununua bidhaa ananunua kwa kipimo ambacho kinahitajika?
Sasa sisi tunampa uwezo yule mtumiaji kwamba kwa sababu hizi taasisi ziko, lengo kuu ni kumlinda mlaji. Wanasema ile health and safety, usalama wa mlaji, na hata sasa hivi tuko kwenye michakato pia ya kutengeneza hivyo hivyo ubora na viwango ili viende TBS kuangalia kuakisi usalama wa bidhaa au na huduma inakuwaje kwa watumiaji.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kukujibu swali lako, taasisi hizi zinazoangaliwa kama nilivyokwisha kueleza, vikishapita huko kote, ina maana kwamba ameenda TBS, ameangalia ubora na kiwango, ataenda WMA wataangalia ujazo, kwa sababu kuna bidhaa vingine, kwa mfano kwa ajili ya kama wewe unasafiri ndege, wanakuambia kabisa maximum ni kilo 23. Zile kilo 23 sisi tunaongeza, lakini katika viwango vya kimataifa zimsaidie wale wabebaji kuwa na urahisi wa kuzibeba, au zikikuangalia kukaa namna inavyokaa kwenye zile kabini.
Yeah.
Zikizidi zaidi ya hapo, ina maana unaleta tatizo lingine. Kwa hiyo viwango vinavyowekwa au vipimo vinakuwa inategemea na concentration na namna gani ambavyo. Sasa sisi huko vikishafanyika huko kote, sisi ndo tunaviangalia kwenye soko.
Yeah.
Tunaangalia, lakini hatuwezi kudili na lumbesa na nini kwa sababu sheria yetu haijatutaka huko. Sisi tutaangalia tu kama bidhaa ile ya soda ya Azam pale imekaa sokoni, tunamwambia mlaji. Je, na ndio maana hata mlaji akiona soda labda moja imezidi ile kipimo fulani anashtuka.
Zinatofautiana vipimo.
Kwa hiyo sisi tunamwambia uwe na wajibu wa kudadisi, kumuuliza mwenyewe, mbona hii soda ni kubwa kuliko hizi zingine, ujazo wako uko irregular. Sasa ule udadisi ndio inaleta ripoti ya yule anayezalisha, kuonekana kwamba labda katika soko langu watu wanapata tabu sana kwenye ujazo huu, ili ukae kwenye ujazo hii basi ndo nitafaidika.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunasema tunawajengea uwezo watumiaji kuwa wadadisi, kusoma. Unakuta saa nyingine bidhaa nyingine inaonyesha tu kwamba labda hutakiwi kunywa, inatakiwa kupaka tu. Sasa zile taarifa lazima zikae. Kwa sisi tunakuwa kwenye end point of view kuhakikisha kwamba wanajua haki zao na wajibu wao pale wanapoliona sasa ile bidhaa iko sokoni, sababu mwingine hawezi akachukua iko kasoda akapeleka mahakamani akasema hiki kio sio sahihi.
Yeah.
Lazima kuwa kuna chombo ambacho kitawasaidia kuweza kuenda kupeleka malalamiko yao na kujua kama hiyo bidhaa inafaa kuwepo sokoni.
Ni vitu kama hivyo.
Okay.
Mmekuwa pia mkishirikiana na tume nyinginezo katika mataifa mengine, mfano hivi karibuni ushirikiano wenu na Afrika Kusini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa vipi ushirikiano huu ambao umekuwa mkiufanya imekuwa ikisaidia kwa hapa nchini?
Ya, ushirikiano tulikuwa tunafanya na nchi nyingi. Kwa mfano Kenya pia walikuja kujifunza kwetu, sio tu South Africa tu, Kenya walikuja kujifunza kwetu hasa katika hii sheria ya udhibiti wa bidhaa bandia. Manake sisi ndo tulianza tukawaelekeza na tuko advance baadhi ya vitu, japo wao walitupita kidogo kwenye masuala haya ya recordation na nini, na sisi sasa tumeweza kuiingiza kwenye sheria yetu. Lakini katika mahusiano na South Africa tulikuwa tunafanya, lakini haukuwa rasmi, kwa maana kwamba wenzetu kidogo uchumi wao umeendelea kidogo, umesoga mbele kuliko sisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo ambayo tayari wameshakutana nayo na wameweza kuitatua kwa namna fulani. Kwa hiyo na sisi tunasema tunaiba ule ujuzi kwa namna ambayo inaweza ikatusaidia namna ya kuweza kutekeleza wajibu wetu ipasavyo. Kwa hiyo tumefanya mashirikiano hayo ya kubadilishana taarifa, lakini kujengeana uwezo pale kesi ambazo zinakuwa ni ngumu na namna, lakini pia kama vile sisi wale ni watoto wetu, lile ni taifa dogo ambalo tangu enzi za baba yetu wa taifa amekuwa akiwalea. Kwa hiyo sasa wenzetu wameadvance vile, na sisi inatupa namna kwamba kumbe basi sheria hii ili iweze kukidhi mahitaji hitajiko sokoni, basi tunabidi tufanye namna moja au nyingine. Lakini pia tu South Africa tumefanya na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumefanya pia tumejengeana hiyo, tumesaini MOU maushirikiano, ambayo maushirikiano yale ni endelevu na lengo hasa ni wenzetu wao kidogo nao walikuwa wako nyuma, lakini tunajua kama hivyo wafanyabiashara wanakuwa wana ile ujanja ujanja fulani.
Ushirikiano.
Kwa wakiona kama huku soko letu limekuwa limedhibitika, basi wanaenda kupata hahueni sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi mashirikiano yetu nayo pia ni ya kifaida kuhakikisha kwamba lengo tunamlinda mlaji, tunahakikisha kwamba uchumi wetu unaimarika, kwa maana kwamba inaleta faida ya usambazaji wa huduma pamoja na bidhaa na hata kuweza kusababisha hao wafanyabiashara wanakuwa wabunifu, kwa sababu ukijua kama kuna ushindani mwingi ina maana watafanya ubunifu mbalimbali ili kuweza kuongeza huduma zao au bidhaa zao ziwe bora, zipendwe na wananchi, na ndo hicho kinakuwa nafuu sasa kwa watumiaji.
Yeah.
Kwa hiyo mashirikiano haya mengi yanatusaidia kupeana hiyo uwezo na kufanya kazi, tunasemaga ile cross border, yani kwamba issue ambazo zina cut across our own jurisdiction, kwamba kama Tanzania tumedili na kitu fulani, kile kitu kina extend mpaka South Africa, kile kitu kina extend mpaka Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo tu tunauelewa pamoja wa kuweza kusaidiana na kulitatua tatizo kama hili.
Kabisa. Na katika hiyo picha pana zaidi ya tume kufanya kazi, kulikuwa kuna mjadala hivi karibuni kuhusiana na bidhaa biashara ambazo wazao wanatakiwa kufanya na watu ambao
Ndiyo.
Wageni.
wanakuja kutoka nje wanaruhusiwa kuzifanya, na mjadala ukawa mkubwa zaidi baada ya kuweka lile zuio kwamba kuna bidhaa ambazo wageni hawaruhusiwi kuzifanya hapa Tanzania, na wengine wakaenda mbali zaidi wakaona kwamba ni jambo ambalo linakiuka makubaliano ya kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mfano wa raia kutoka haya mataifa wakija hapa kuna baadhi ya biashara hawawezi kuzifanya.
Ndiyo. Aha.
Lakini mtazamo wa tume katika hiyo ni nini hasa? Nini hasa mantiki ya kuweka zuio lile kwamba kuna baadhi ya biashara mtu kutoka taifa lingine hawezi kuzifanya hapa Tanzania?
Mimi sioni kama ni zuio, na nafikiri mijadala mbalimbali na taasisi husika wameweza kujibu vizuri. Kwenye upande wa taasisi yetu sisi tunaangalia namna uchumi unavyotakiwa kukua. Sasa unakuta kuna masoko mengine ni bado madogo sana. Si unakuta labda anasema Namungo, ile timu ya Namungo mwanzo ilikuwa haijaweza kufuzu kwenye ligi, si ndio? Sasa lazima kuwe kuna serikali itengeneze sera ya kuweza kuibua waliokuwa wa chini Wafike, kwa sababu sisi tunaangalia makampuni ambayo yenye thamani inayozidi ya let's say wanasema ukomo wa bilioni 3.5 kuendelea, ndio tunayaangalia, ambayo tunajua kabisa haya yakisuguana yana impact kubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi hatuangalii kwenye makampuni ya bilioni 3.5 kushuka chini, na lengo hiyo ilikuwa rasmi kwa sababu tunajua kabisa serikali inapenda kutengeneza watu au makampuni yawe na uwezo mkubwa ambapo itakuwa faida kwetu kwa kupata kodi na nini. Kwa hiyo hizi za wanasema huku zilizokuwa chini ya hapo ni mbinu ya serikali namna ya kukuza mitaji yao, namna ya kusababisha kwamba ile wanasemaje nini circulation ya hela iwepo ili wawe, kwa sababu kama kukiwa kuna kusipokuwa na juhudi za ziada, hawa wakubwa wataendelea kuwa wakubwa, hawa wadogo watadumaa. Sasa wedha kwamba hiyo bidhaa inamilikiwa na mzawa au sio mzawa, kwa sababu sisi tunajua ukishafanya ile mergers and acquisition, yani kwamba muunganiko wa makampuni tunakuza. Kwa hiyo hata huyu mzawa anaweza akafika kwenye level fulani, huyu mwekezaji mkubwa akafika kule akamchukua, wakatengeneza kampuni wakamerge, ina maana mtaji wake unakuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika nchi zozote duniani zinafanya namna ya kutengeneza ili kwamba kuna baadhi ya vitu vifanyike kwa level ya chini ili viweze kuwa nurtured. Ndio maana sisi wanasema tunaiangalia sana sera ya SMEs ambayo tunajua kabisa ndio inaweza ikasema huyu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu ni mfanyabiashara mdogo. Sasa yule mdogo huwezi ukasema tena uanze kuangalia, si ndio? Ndio maana ya ligi sasa, ligi kuu ina maana kuna vigezo anatakiwa avifike ili aweze sasa kuingia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi naipongeza tu kwa juhudi zake kwa namna, kwa sababu ndio inasaidia kukuza mitaji katika level ya chini na tunazalisha
Sasa tume inafanya nini sasa kwa wale raia wa kigeni ambao wako Tanzania na wanafanya shughuli ambazo kwa namna moja ama nyingine zinafifisha ushindani na opportunities za kibiashara kwa hapa kwetu?
wakubwa.
Kwa mfano tuna raia kutoka mataifa mbalimbali kama China ambao wapo wanashindana na Watanzania kwenye biashara mbalimbali. Ukienda Kariakoo, ukija hata mtaani huku wengine wanaendesha bodaboda. Tume inafanya nini katika kulinda opportunities za Watanzania kwenye biashara?
Kama nilivyosema, sisi tunaangalia opportunities ambazo zinafika iko threshold, na hatuangalii kwamba huyu ni raia wa nani, tunaangalia kampuni.
Yeah.
Tukiangalia kwa mfano kampuni imeshasajiliwa BRELA, na ndio maana tuna mahusiano mazuri na BRELA, tuna MOU nao, makubaliano. Kila baada ya muda fulani tunapitia, tunaangalia makampuni mangapi yameungana au yamebadilisha ile nini shareholder structure na lengo ni nini, na kama tunaona imefika kile kiwango, basi tunakaa nao chini, tunakubaliana namna gani ya kuendesha ili soko fulani lisiwe limekuwa limelubunika au limefifia. Kwa hiyo kwa level hiyo kubwa sisi ndio tunaiangalia hasa, na hasa kama pale tunapokuta kwamba lengo halisi lilikuwa labda la wanasema la kifisadi kidogo, then sasa sisi tume tunaingilia, tunaweza tukampa adhabu na kumwambia. Tulishawahi, kuna kampuni moja kubwa walishataka kuungana na tukajua kabisa huyu kampuni nyingine itadhoofika. Kwa tukamwambia kama unamtaka kumnunua kampuni A, punguza share zako kwa huyu mwingine, alafu ndo uweze kuungana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa katika level hiyo ikifika kiwango fulani kikubwa, tunakianalyze, tunakiinvestigate, tuna review na kuweza kutoa adhabu pale inapobidi, au wakati mwingine tunawaelekeza, tuna control. Lakini kwa level hii nyingine tunaona kabisa kuna sheria zake na kuna taasisi zake zinaweza Zikadhibiti na kujua kama je, inaleta madhara au inaimarisha. Maana at the end of the day unaangalia hiki kitu kinaimarisha au kinafifisha. Ndio lengo kubwa.
Mmekuwa pia mkitoa elimu kwa Watanzania kujua haki na wajibu wao katika soko, hasa katika masuala haya ya ushindani.
Ndio. Ndio.
Ni mambo gani ambayo mmeyabaini pia katika tafiti zenu ambazo mmekuwa mkifanya ambayo mngependa wafahamu?
Ndio, ndio. Sasa hivi tuna tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika ambazo tutazitamka rasmi zitakapokuwa kama zimekamilika. Tuna taasisi, tuna masoko ambayo tunafanya kama masuala ya digitali, tunaangalia namna ufanyaji wa biashara na kidigitali unakinzana vipi au inashabilishana vipi na soko, na walaji wanaweza wakawa wanafaidika vipi au wanapunjika vipi katika mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo kuna study tulifanya huko nyuma nyingi ambazo zilikuwa zina lengo la kuangalia soko linasemaje. Tulifanya study za tumbaku na baadaye ikaleta mfumo mzuri tu ambao serikali wakautumia, na hatimaye sasa hivi soko la tumbaku limekuwa sana na faida imepatikana na wawekezaji wakubwa wamekuja ambao sasa wanaweza wakafanya biashara. Vivyo hivyo tulishafanya kwenye masuala ya fertilizer, masuala ya mbolea ambayo tunaona kabisa yanamgusa kwa namna moja au nyingine, na tukaishauri serikali, na kwa sababu ni taasisi ambayo ni tofauti namna ambavyo ulifanya. Na wakati mwingine sio tu kwamba tunaishauri serikali, wakati mwingine hata tunaita taasisi fulani tunaielekeza, bwana, ukisimamia sheria yako hii ipasavyo. Kwa mfano kuna taasisi moja yenyewe inasimamia alafu na yenyewe inafanya biashara hiyo hiyo. Kwa hiyo tukaiomba ikaamua ku withdraw kwenye biashara, kunayo kufanya kama pamoja ni service provider, akabaki kwenye regulator.
Biashara.
Kwa hiyo kwenye hizo level tunazi-integrate na tunaweza kutoa ushauri na kama masuala mengine ya kisera ndio hivyo hivyo tunatumia wizara yetu ya viwanda na biashara, sababu sisi tuko chini ya wizara ya viwanda na biashara, waweze kuangalia namna ya kuishawishi kuiambia hata nanili wizara nyingine namna ya kuweza kuiboresha ili ilete afueni kwenye soko. Kwa sababu wakati mwingine tunavyowaelimisha walaji tunajua kabisa kwamba bado hawajawa uwezo wa kuungana. Wewe ni mtumiaji, mimi ni mtumiaji na kakangu hapa ni mtumiaji.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa bado haina taswira ya upamoja. Kwa mfano kuna vitu vingine labda ni tunaweza tukavi vipazia sauti kwa pamoja na serikali ikachukulia maanani. Sasa kwa kuwa lengo hilo bado halijafika, sisi kwa kupitia sheria yetu ya ushindani kuna taasisi moja inaitwa National Consumer Advocacy Council, yani inasema ni baraza la walaji au watumiaji nchini. Na lengo hiyo imeanzishwa, tulikuwa tunapewa jukumu la kuweza kuhamasisha vitokee vikundi mbalimbali vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinaelezea matatizo yao ya sekta ambayo hizi za non regulated sector. Kwa mfano nikupe mfano mmoja tu, nakuta labda ndege ikiwa imekuwa kwenye masuala TCAA, unakuta labda unaambiwa ndege ikiwa imepostpone shughuli zake, kuna haki fulani unazipata. Lakini je, wewe kwa mfano bidhaa ambayo imepotea sokoni, ulikuwa umezoea mkate wako wa boflo pale kwa bakery fulani, hasa haionekani. Unaenda ukishamuuliza tu yule mtumiaji basi anakuambia hamna.
Akakwambia hamna.
Lakini kama tungeungana ukajua kwamba kuna aina fulani ya bidhaa imepotea, kwa hiyo namna ukaipazia sauti na serikali ikaweza ikapay attention. Kwa hiyo sasa tuna jukumu la kuviibua hivyo vikundi mbalimbali hivi na yenyewe vio vya uhamasishaji ya watu waweze kuwa na sehemu ya kuweza kuibukia. Kwa hiyo pia sisi Ni waumini wa zile falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ile zile 4 nani R. Sisi tuna 4R zetu ambazo kwa watumiaji tunawaambia repair, replace, au refund au resolve. Kwa hiyo zile 4R zetu tunawaambia, kwa mfano mtumiaji aliyekuwa soko Kariakoo anasema simu yangu bwana imeharibikiwa, au nimenunua friji naona haifanyi kazi na nini, anatuandikia pale barua FCC. Kisha barua FCC, sisi tunamtaka yule mtumiaji, madamu wewe una risiti. Kwa sasa lazima muelekeze mtumiaji kwamba hakikisha unadai risiti. Lakini katika kudai risiti ina maana unamwajibisha muuza duka kuwa responsible ya kitu chochote ambacho atakakiuza kisichokuwa kimefaa. Na ina maana sisi taasisi yetu FCC ikienda kufanya intervention itamwambia hebu refund au replace au repair.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajaribu kuwaelimisha wananchi kuwa kuna hiyo utamaduni wa kuweza kulalamika sehemu sahihi pale wanapoona. Ina maana yule mmoja akiona duka moja akiona huyu kaajibishwa, yule mwingine
Atarudia.
atarudia.
Sasa wakati tunamalizia, mkurugenzi, ulizungumzia kuhusiana na kuanzia tarehe 1 Disemba hilo swala la kurekodi haki za nembo za biashara.
Ndio.
Sasa kwa kusaidia kampuni mbalimbali kujua sasa ni mambo gani ambayo wanahitaji kufanya ili kuweza kunufaika, naweza nikaita ni fursa.
Ndio kabisa. Ya kwanza niwaambie tu ndugu watazamaji, wafanyabiashara waichangamkie hii fursa, kwa sababu ni kama vile unaweka nondo kwenye nyumba yako.
Okay.
Unalinda, unaweka ulinzi kwa bidhaa yako. Wafanyabiashara wengi wanatumia nguvu nyingi sana kupromoti biashara zao ziweze kukubalika sokoni, lakini wanasahau namna kulinda zile bidhaa zao. Na kwa sababu tuna watu pembeni wanasubiria tu kwamba wewe soko uchelewe kidogo tu, wao wanaleta mambo yao ambayo sivyo ndivyo. Hatimaye unakuwa unapata hasara nzima kubwa. Kwa hiyo wachukue fursa hii. Sisi kama FCC tumejipanga na tutatoa miongozo. Kama sasa hivi tushatoa public notice ya kuwa inform kwamba from kuanzia tarehe 1 Disemba tunaanza kujisajili. Kwa sasa tunasomana na wenzetu wa TRA, Customs.
Yeah.
Kule Customs kuna poto ambayo inaangalia taasisi za serikali namna uingizaji wa bidhaa. Kwa tushatengeneza na sisi wanasema harmonization codes. Zile codes zitaweza kusomeka na mtu wa customs na watu wetu sisi FCC ambao watakuwa mabandarini wanakagua. Kwa hiyo wanaposajili ina maana moja kwa moja inampa mkaguzi access ya kuiona ile bidhaa yake. Na anapoiona inaingia nchini anaweza akaizuia pale isifike sokoni. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine itasaidia kupunguza uingiliaji wa hizi bidhaa mpaka kufika kwenye soko, mpaka kumfikia mlaji, na wakati mwingine ikamletea madhara. Kwa hiyo anachotakiwa, kuna fomu ambazo atakuwa anazijaza, ambazo zile fomu zitamuonyesha zile nembo zake atakuwa ameziweka na adresi zake na wasambazaji wake wote.
Okay.
Yaani unakuta labda bidhaa nyingine iko imported, lakini bidhaa hiyo hiyo inasambazwa na watu zaidi ya 7. Sasa ile sisi tuta control nani ni original, nani ni sio original.
Okay. Sio original. Sasa mtajuaje mkurugenzi? Maana kuna mtu mwingine anazalisha ni kitu kama kile kile na anakisambaza. Kwa mfano tumeona mifano ya hizi kampuni, haziita kampuni, lakini timu za mipira wa miguu kwa mfano, hizi timu kubwa zimekuwa na shida kubwa sana. Kwa mfano kipindi wanazalisha jezi, wanazalisha jezi, wanaingia mikataba na makampuni ya kuzalisha jezi, lakini kuna wengine pia na wenyewe wanazalisha jezi zile zile, ili zinafanana kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata ukiangalia ukiambiwa tofautisha unashindwa kutofautisha.
Utajua kwa sababu bwana, kitu ambacho kiko kina original na ambao kile kinachogushiwa wanasemaga ni dhahiri shahiri. Wewe ambaye ndo unatengeneza hiyo t-shirt, ukishatuletea sisi zile nembo, kuna zile Nembo ambazo ziko kwa mtu yoyote anaweza kaziona, lakini pia unaweza ukawa unatupa sisi, tutatunza zile ambazo mtu sio wa kawaida kuziona. Tunafanya hivyo kwa makampuni ya madawa.
Okay.
Makampuni ya madawa sio vitu vyote, nembo zote au lebo zote ni zile ambazo wanaziona jamii au wanaziona, ni zingine zinaona na yule mtu mmiliki mwenyewe. Kwa hiyo kuna features ambazo anaziweka. Kwa hiyo zile features akiviweka, sisi rahisi kuzitambua, kujua kabisa kwamba hiki sio hiki. Na pili, unaposajili wasambazaji wako, kwa mfano kuna mfanyabiashara mmoja akasema mimi bidhaa zote kubwa hapa ambayo inapendwa sana hapa Tanzania, anasema mimi manufacturer wangu yuko sehemu fulani. Kwa hiyo ukiona importation inakuja sehemu sio ile, moja kwa moja unaitilia mashaka. Na ukitilia mashaka ukidadisi zaidi utakuta kwamba kweli ile kitu imegushiwa. Kwa hiyo hizo information tutazihifadhi na unazihifadhi every year.
Okay.
Ambapo wenzetu wa BRELA hawana hiyo mechanism kwa sababu wao ku trademark ni miaka 7, ukirenew miaka 10. Sasa mpaka ifike miaka 7 unakuta labda mtu bidhaa kashaielesha kwenye mionekano mingi tofauti katika sura nyingi tofauti.
Yeah.
Sasa sisi kila mwaka tutakwambia rudi utueleze bidhaa yako iko vile vile au unairenew au umebadilisha, kuna kitu umekibadilisha, atakwambia nimekibadilisha. Na tumetengeneza hiyo mifumo ambayo iko ya kimataifa ambayo hiyo system itaweza kutuonyesha namna kuhifadhi kwa kutumia, kwa kutunza siri na kwa waredi.
Okay.
Kuna access ambaye akiwa mtu aliyokuwa entry point anapata nayo, lakini kuna access ambayo lazima mkuu wa taasisi aweze kuintervene kuruhusu kwamba mtu fulani kama anatilia mashaka. Kwa hiyo kuna level za integration ya watu ambao wanaweza information hii anaweza akaitilia mashaka akaipeleka kwa supervisor wake. Supervisor wake atapata access ya kusema kwamba kweli naitilia mashaka. Na uzuri wake hawa brand owner wenyewe ni mashahidi wazuri tu. Ukimpigia simu saa nyingine hata huko bandarini unamtumia kwenye WhatsApp tu anakuambia hiyo hebu izuie kwanza, na tunaruhusiwa kama kwa muda wa siku 3 tuizuie, tuikague vizuri, tujiridhishe na yule aconfirm, alafu ndo tunaweza kuifanyia kazi.
Mjiridhishe.
Haya, tunakushukuru sana. Tunasubiri sasa manake watu washajua cha kufanya. Kuanzia tarehe 1 mwezi Disemba tunaingia kwenye shughuli yenyewe.
Ndio.
Shukrani sana mkurugenzi, asante sana kwa kuzungumza nasi.
Na asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Asante sana.
Asante kwa kunisikiliza na tunasubiria ushirikiano wenu. Najua Azam pia na nyinyi mna brand
Nyingi kabisa.
Yani mje muwe wa kwanza, yani mpate ile token ya kwanza ya kusajili.
Kabisa. Shukrani sana, asante sana.
Asante, nashukuru.
Naam, asante sana. Tunakamilisha hivyo, tumezungumza mengi yale ambayo yanafanywa na Tume ya Ushindani hapa nchini FCC, na tulikuwa hapa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu kutoka Tume ya Ushindani Khadija Ngasongwa.